Kama hatua zifuatazo. Kwanza moja, wale ndugu wa marehemu watapaswa kusajili kifo cha yule marehemu ndani ya siku 30 katika ofisi za wakala wa usajili wa vizazi na vifo. Kwa hiyo watasajili kile kifo pale na watapewa cheti ambacho ni cheti cha kifo kinachoonyesha kwamba kuna mtu alifariki tarehe ngapi, sehemu gani. Sasa baada ya kuwa wana uthibitisho wa kifo, uthibitisho wa kifo kupitia hiyo nyaraka watakao kuwa wamepewa ambacho ni cheti cha kifo, basi hatua ya pili ambayo wanatakiwa kuifanya ni ile familia ya yule marehemu au ukoo watakaa kikao maalum ambacho kitakakuwa ni kikao cha wale ndugu wa marehemu, kama ni watoto, kama ni mke au mume, kama ni dada zake au kama ni kaka zake, wajomba, watu wa ukoo, yani wale watu ambao wana mahusiano ya karibu na yule marehemu, mahusiano ya karibu ya damu na yule marehemu. Sasa wakishakuwa wamekaa kikao, watazungumza na watakubaliana, wataorodhesha mali za marehemu, watataja watoto, kisha wataandika kitu kinachoitwa muhutasari wa kikao cha familia au muhutasari wa kifo au inategemea, ili mradi tu iwe ni rekodi inayoonyesha kikao kilifanyika siku fulani, tarehe fulani na kilijadili maswala kadha wa kadha. Labda nitakugusia tu huo muhtasari unaweza ukawa na vitu gani, ili endapo unahitaji kuandaa basi uweze kuufanya. Hata wanafamilia wenyewe wanaweza wakauandaa bila kuhangaika kushirikisha mtu yoyote. Sasa huo muhtasari inakuwa ni unaweza ukaandikwa kwa mkono au unaweza ukaandikwa kwa kutumia kompyuta. Lakini ni vyema ukiandikwa kwa kutumia kompyuta kwa sababu unakuwa una uhakika kwamba utakuwa unasomeka bila ya vikwazo vyovyote au bila kutia shaka yoyote. Sasa muhtasari unakuwa na vitu gani? Kwanza utaonyesha wajumbe. Kwanza ni itaandikwa kwamba ni muhtasari wa kikao cha familia labda na ndugu wa marehemu wa fulani fulani ambao kilifanyika sehemu fulani. Utataja maeneo kama ni mtaa, utataja na tarehe ambapo kikao hicho kilifanyika. Lakini hatua ya pili utaonyesha wajumbe, ile orodha ya watu walioshiriki katika kile kikao. Lakini utaonyesha kwa kutaja majina yao kamili, lakini pia kwa kutaja uhusiano wao na marehemu, kama ni watoto, kama ni ndugu, kama ni mjukuu, kama ni mke au ni mdogo wa marehemu, basi utaonyesha ule uhusiano. Lakini pia utaweka na mawasiliano yao, lakini pia wale wajumbe wote watapaswa kusaini kuonyesha kwamba kweli walishiriki na wamesaini kuonyesha kwamba yale yaliyozungumzwa wao pia walikuwa sehemu ya hayo mazungumzo. Lakini ukisha baada ya kuonyesha hao wajumbe, utakuja kuonyesha ajenda za kikao, ambapo ajenda za kikao huwa ni zile zile, ni kufungua kikao, kumchagua mwenyekiti na katibu wa kikao, kusoma wosia alioacha marehemu, kuainisha au kutaja mali zilizoachwa na marehemu, lakini kuteua msimamizi wa mirathi, mengineyo na kufunga kikao. Kwa hiyo hizo ndo zitakuwa ajenda kubwa utakazoziorodhesha, lakini baadaye utaziandika sasa kwa ajenda moja moja kwamba tulifungua kikao muda fulani, tukamchagua mwenyekiti fulani fulani fulani, tukaendelea kutaja mali za marehemu ambazo mali ni mali labda nyumba, alikuwa na gari, alikuwa labda na kiwanja, mashamba. Hizo ndizo mali za kutajwa, au ana akaunti benki kama inafahamika itatajwa. Lakini baada ya hapo pia kwenye zile ajenda za kumteua msimamizi, Sasa wanafamilia au wanaukoo watamteua mtu mmoja au wawili ambaye atachaguliwa kuwa msimamizi. Lakini mtajadili pia na mambo mengineyo, baadaye mtafunga kikao. Kwa hiyo hiyo nyaraka inakuwa imebeba hizo taarifa ambazo zilifanyika kwenye kikao cha kumteua msimamizi wa mirathi. Kwa sasa hiyo nyaraka ndio itaambatanishwa na cheti cha kifo ambacho kilikuwa kimetolewa na wakala wa usajili wa vizazi na vifo, ambapo sasa hivyo hizo document mbili, hizo nyaraka mbili ndizo ambazo zitapelekwa mahakamani kwa ajili ya kwenda kufungua shauri la mirathi. Hizo document ndizo muhimu ambazo utazitumia kwenda kufungulia shauri lako la mirathi. Sasa katika kufungua shauri la mirathi, pia inategemea na marehemu alikuwa akiishi maisha yapi au alifariki katika mazingira yepi. Ndizo sababu ambazo zitakufanya uchague ni mahakama ipi pa kwenda kufungulia hilo shauri lako la kutafuta usimamizi wa mirathi. Sasa kama marehemu kwa mfano, kama marehemu labda alikuwa ana maisha ya kimila, kwamba alikuwa anafahamika kuwa ni mtu aliyeishi maisha ya kimila, labda alifunga ndoa ya kimila, maisha yake yote anayaendesha kwa kuzingatia taratibu za kimila, basi wale ndugu zake moja kwa moja watakwenda kufungua shauri lake katika mahakama ya mwanzo. Mahakama nyingi za mwanzo au utaratibu uliopo ni kwamba endapo mirathi au swala lolote lingine ambalo linahusisha matumizi ya sheria za kimila au sheria za dini ya Kiislamu, basi mashauri hayo ya masuala hayo yanakuwa yanaenda kufunguliwa katika mahakama za mwanzo. Sio mirathi peke yake, hata masuala ya ndoa, endapo mtu anatafuta talaka na anahitaji kutumia sheria za kimila au ndoa yao ilifungwa kimila, kwa hiyo wataenda mahakama ya mwanzo kwa sababu ni mahakama ambazo zinaruhusiwa kutumia sheria za kimila na sheria za dini ya Kiislamu. Lakini pia kama labda marehemu alikuwa ni mtu wa dini ya Kiislamu na alikuwa ni mtu ambaye anazingatia maadili ya Kiislamu, yaani maisha yake kiujumla yalikuwa yanatafsirika kwamba ni mtu wa dini na masuala yake yote anayaendesha katika kanuni na taratibu za dini ya Kiislamu. Pia ndugu zake watapeleka shauri la kuomba usimamizi wa mirathi katika mahakama ya mwanzo pale marehemu alipofia au pale marehemu alipozikwa. Kwa hiyo watapeleka shauri pale, litaendelea kusikilizwa, lakini watapeleka shauri wakiwa na hizo nyaraka mbili ambayo ni cheti cha kifo cha marehemu kutoka wakala wa usajili wa vizazi na vifo, lakini pia watakuwa na muhtasari wa kikao cha familia au kikao cha ukoo kilichojadili na kumteua msimamizi wa mirathi. Lakini pia kama marehemu aliyefariki hakuwa akiishi katika misingi ya kimila wala pia hakuwa akiishi katika misingi ya dini ya Kiislamu, basi wale ndugu watapeleka shauri lao katika mahakama zingine, kama ni mahakama ya wilaya au ni mahakama ya hakimu mkazi au mahakama kuu, kulingana na kiwango cha mali zilizoachwa na marehemu. Labda nikufahamishe msikilizaji wetu kwamba hizi mahakama zetu zimepangwa na zina nguvu yake ya kisheria ya kusikiliza maswala mbalimbali kulingana na ni swala la aina gani au ni swala ambalo linahusisha mali yenye thamani kiasi gani. Na maswala ambayo unaweza kukuta marehemu alikuwa akimiliki mali zenye thamani ya labda bilioni 1, bilioni 2. Hayo ni mashauri ambayo yanapelekwa moja kwa moja mahakama kuu kutokana na uzito wa swala lenyewe. Lakini kama ni marehemu alikuwa tu ana mali za kawaida ambazo hazina thamani kubwa sana, basi shauri hilo linaweza likafunguliwa kati ya mahakama ya hakimu mkazi au mahakama ya wilaya. Na sheria zitakazotumika pale ni sheria za kawaida za kiserikali, ambapo sheria za kimila na za kidini ya Kiislamu hazitatumika pale kwa sababu ile ni mahakama ya wilaya.
Hizo sheria za kidini na za kimila zinatumika kule mahakama ya mwanzo. Kwa hiyo mtu anaweza akaamua pa kufungulia shauri kokote kwenye mahakama ya wilaya, mahakama ya hakimu mkazi au mahakama kuu, kulingana na uzito wa mirathi yenyewe au thamani ya zile mali zilizoachwa na marehemu. Ndio sasa baada ya kueleza huu utaratibu ambao marehemu alifariki na hakuacha wosia, sasa tuangalie utaratibu ambao sasa marehemu labda alifariki na aliacha wosia. Wosia ambao unaonyesha mgawanyo wa mali, wosia ambao tayari unakuwa unaonyesha msimamizi wa mirathi mle ndani. Sasa taratibu haitofautiani sana na huu utaratibu wa kwanza niliouelekeza. Japokuwa huu utofauti uliopo ni kwamba endapo marehemu alishaacha wosia na endapo marehemu tayari kwenye wosia wake ametaja mali zake, ametaja wasimamizi, ametaja na kila kitu kinachohitajika kisheria, basi moja kwa moja wale ndugu hawatalazimika tena kukaa kikao cha familia kuanza kuandika sijui muhtasari na nini. Hiyo haitahitajika kwa sababu lengo la kukaa kikao na kuandika muhtasari ni kuorodhesha mali na kumtaja na kumteua msimamizi wa mirathi. Sasa endapo marehemu tayari alishaandika wosia, maana yake ni kwamba katika wosia wake tayari alishataja mali na alishataja wasimamizi wa mirathi yake, hivyo hakuna haja tena ya kurudia ndugu kuanza kukaa kuanza kurudia kile kitu ambacho tayari marehemu alishakifanya wakati wa uhai wake. Kwa sasa hapo kitakachotakiwa kufanyika ni wale ndugu kutoa taarifa za kifo kawaida na rita la wakishamaliza kutoa zile taarifa watafuata ule utaratibu wa kupewa cheti cha kifo, lakini wataambatanisha sasa kile cheti cha kifo pamoja na ule wosia, wataenda kufungua shauri mahakamani. Ule utaratibu wa kwanza wa mtu aliyefariki bila kuacha wosia ulikuwa unahitaji uambatanishe cheti cha kifo na muhtasari wa kikao cha familia. Lakini hii aina ya pili ambayo marehemu amefariki ameacha wosia, yenyewe inahitaji uwe na cheti cha kifo, lakini pia utaambatanisha wosia husika ulioachwa. Kwa hiyo mahakama itaenda itajiridhisha na itaendelea na mchakato huo wa kutoa usimamizi wa mirathi. Sasa pia katika hii aina ya pili ambayo marehemu amefariki ameacha wosia, mahakama ambayo inaweza kusikiliza ni mahakama yoyote kati ya zile nilizozitaja. Kama ndugu watahitaji zitumike sheria za kimila au sheria za dini ya Kiislamu kutokana na aina ya maisha ambayo alikuwa akiyaishi marehemu wakati wa uhai wake, basi moja kwa moja watapeleka shauri lao mahakama ya mwanzo. Lakini kama marehemu aliishi bila kuzingatia sana masuala ya kimila au maisha yake yalikuwa hayaakisi masuala ya kimila wala hayaakisi masuala ya dini ya Kiislamu, basi mtu huyo au shauri hilo la huyo marehemu litapaswa kupelekwa katika mahakama ya wilaya au mahakama ya hakimu mkazi au mahakama kuu kulingana na uzito wa shauri na kulingana na zile thamani ya mali zilizoachwa na marehemu. Kwa hiyo hapo nimekamilisha kukuelezea aina za mirathi na taratibu za namna mtu ambavyo anaweza akakabidhiwa usimamizi wa mirathi. Sasa tufate sasa taratibu zingine ambazo zinafuata baada ya mtu sasa kuwa ameteuliwa na amepewa barua za usimamizi wa mirathi na mahakama. Sasa baada ya kuwa mtu ameshapewa usimamizi wa mirathi, kwamba sasa anaruhusiwa kisheria kushughulikia masuala yote yaliyoachwa na marehemu, hatua ya kwanza atapaswa kukusanya na kuandaa orodha ya mali za marehemu. Kukusanya na kuandaa orodha ya mali za marehemu, ambapo tayari mali hizo zinakuwa tayari zimeshatajwa katika wosia au zilitajwa katika muhtasari wa kikao cha familia. Kwa hiyo hizo ndizo mali ambazo marehemu ataenda kuzifuatilia, atazichukua, ataziweka katika mikono yake. Kama atabadilisha nyaraka mbalimbali zinazoonyesha umiliki wa mali hizo, atazihamishia katika umiliki wake. Baada ya kuwa amezichukua hizo mali za marehemu, pia ataangalia kama marehemu alikuwa na madeni halali ambayo yana uthibitisho au ambayo wadai tayari wamekuja kulalamika au wameomba kuingizwa katika shauri hilo la mirathi. Kwa hiyo atapaswa kulipa yale madeni. Na kabla sijaendelea, labda ni kukumbushe jambo ambalo sikuliweka vizuri. Baada ya kuwa umefungua shauri la mirathi mahakamani, mahakama itatoa muda wa siku 90 ambazo mtu yoyote mwenye pingamizi au labda anamdai marehemu au labda ana pingamizi lolote kusema kwamba labda huyo mtu anayeomba hastahili, anaruhusiwa kwenda kuweka pingamizi ndani ya hizo siku. Lakini zikipita hizo siku bila pingamizi, mahakama inaendelea kutoa usimamizi. Sasa baada ya kuwa mtu kashapewa usimamizi, atapaswa, tunaendelea sasa na hiyo hatua ya kulipa madeni. Kwa hiyo ataangalia kama kulikuwa kuna pingamizi liliwekwa kule, atazingatia pia kama huyo mtu aliyeweka pingamizi alikuwa anamdai kweli marehemu. Kwa hiyo atalipa yale madeni. Na yale madeni yakilipwa, ripoti lazima zifike mahakamani. Mahakama hiyo inajua kuna deni fulani limelipwa na yule aliyelipwa awe amethibitisha kweli kuwa amepokea malipo, kama ni fedha au kama ni kakabidhiwa mali fulani, iwe imeripotiwa katika mahakama husika ambapo shauri hilo lipo. Hatua itakayofuata ni hatua ya kugawa mali kwa warithi. Sasa yule ambaye amepewa usimamizi wa mirathi yaweza kuwa labda ni mke wa marehemu au ni mume wa marehemu au ni watoto au ni ndugu wa karibu wa damu wa yule marehemu. Kutokana na mazingira mengi, msimamizi wa mirathi anaweza kuwa mtu yoyote kulingana na hali au mazingira ya marehemu. Kuna marehemu wengine wanafariki hawana watoto, hawana mke, unakuta tu ana ndugu wale wa damu waliozaliwa nao, labda dada zake au kaka zake. Kwa hiyo wale ndio wanaopewa usimamizi wa mirathi. Lakini kama ana mke, mke atapewa usimamizi, au kama ni watoto, watoto watapewa usimamizi kama wanafikisha miaka 18, yani ni watu wazima. Sasa wale wasimamizi watagawa zile mali kwenda kwa wale warithi ambao wametambuliwa na wapo katika orodha ya warithi ambao waliorodheshwa katika wosia au katika muhtasari wa kikao cha familia. Baada ya mgawanyo huo wa mali kuwa umekamilika, ripoti pia lazima ziwe zinapelekwa mahakamani kwamba mali fulani imegawanywa kwa mtu fulani, na huyo mtu pia atathibitisha kama kweli amepokea mali hiyo na ipo kwenye usimamizi wake. Sasa baada ya hizo hatua zote, kuna hatua ya kuwasilisha ripoti ya jumla ambayo inaonyesha kwamba vitu vyote vimeshafanyika, kwamba mali zote zimeshakusanywa na zimeshagawanywa kadri ilivyokuwa imeelekezwa na mahakama au kadri ilivyokuwa imefafanuliwa katika wosia husika. Na baada ya hatua hiyo sasa, hatua ya mwisho itakuwa ni kufunga au kumaliza usimamizi wa mirathi. Sasa hapo baada ya hiyo ripoti, sasa mahakama itakuwa imejiridhisha kwamba hatua zote zimefuatwa, mali zote zimegawanywa, hivyo sasa ni hatua ya kufunga mirathi. Basi mirathi itafungwa na mambo yote yatakuwa yamekamilika. Sasa baada ya kuwa nimeeleza mambo hayo yote, sasa katika kumalizia malizia, labda nitoe ushauri au mapendekezo ya namna ambavyo watu wanatakiwa kujiandaa na siku zao ambazo Mungu amewajalia, namna ya kujiandaa ili kuwaepushia mzigo wale utakaowaacha katika haya masuala ya kusimamia mirathi, ili kuwaweka katika usalama wa kutokupoteza mali au kuwaepusha na migogoro au migongano katika hizi familia.
Sasa pendekezo langu la kwanza kabisa, mimi kama mtaalamu wa masuala ya sheria, na napendekeza kwamba kila mtu awe na tabia ya kuandika wosia, kuboresha wosia wake kadri siku zinavyoenda mbele, kadri anavyokuwa na mali zinavyoongezeka. Wosia hauandikwi mara moja. Unaweza ukaandika wosia mwaka huu, mwaka unaofuata ukapata mali zingine, ukaenda kurekebisha ule wosia kuonyesha kuna mali zimeongezeka. Kwa hiyo tunawakumbusha au tunawasihi wa Tanzania, ndugu zetu wa Tanzania wapende na wao wana utaratibu wa kuandika wosia. Kuna watu wengine wana imani potofu kwamba ukiandika wosia basi ndo utakufa au ndo unajisogezea mabaya, lakini si kweli. Kifo ni ahadi ambayo ipo na ipo siku itatimia. Kwa hiyo ni hata usipoandika, ukiandika siku hiyo itafika. Kwa hiyo sasa, kwa nini usiandike ili kuwalinda hao unaowapenda? Kama ni watoto wako, kama ni mkeo, kwa nini usiwaachie wosia ili wawe katika hali salama siku za mbele ambapo sasa maisha yako yatakuwa yamefikia mwisho. Kwa hiyo tunawaomba watu na tunawasihi sana, kama unahitaji mambo yako baada ya kifo yaende kwa usalama bila ndugu zako kupitia katika matatizo, basi andika wosia, nenda kwa usajili katika wakala wa usajili wa uzazi na vifo RITA, pia wanasajili wosia. Au kama una mwanasheria sajili wosia, mkabidhi, ili linapokuja kutokea swala la kwamba umefariki, basi kunakuwa kuna wosia wako unaoonyesha mali zako na namna utakavyopenda zigawanywe. Sasa kwa kuwa mada yetu ya leo ni inahusu taratibu za mirathi, tutaandaa mada nyingine huko siku za mbele ambayo itahusu namna za kuandaa wosia, kwa sababu wosia ni mada pana pia. Na wosia unaweza kuwa wa maandishi au unaweza kuwa wa mdomo, na sheria ya mirathi imeweka taratibu za namna ya kuandaa hizi aina mbili za wosia. Kwa hiyo hiyo ni mada ya tofauti ambayo tutaijadili siku nyingine, lakini kwa leo, kwa hayo machache niliyoyaeleza kuhusu wosia itatosha. Kwa hiyo pendekezo la kwanza ni kuhakikisha una wosia. Lakini swala la pili, baada ya kuwa umehakikisha una wosia, basi linapotokea swala lolote la kisheria lenye changamoto ya kisheria, usikimbilie sehemu zisizoeleweka kujaribu kwenda kutatua swala hilo. Jaribu kupigia simu wanasheria, tupigie simu kama watu wa Jungu la Sheria, tupigie, tutakusikiliza, tutakushauri ni nini unatakiwa ufanye katika hiyo hatua yako. Kwa hiyo zingatia pia kuwa kupata ushauri wa masuala ya kisheria endapo linakuwa limekukuta jambo hilo, ili uwe unafahamu hatua za kufuata, zile hatua ambazo ni hatua zenyewe ambazo ni hatua za kisheria na zinazofahamiwa na wanasheria. Lakini pia jambo la mwisho ambalo ni mapendekezo ni kuheshimu maamuzi ya mahakama. Endapo mahakama imeshasikiliza shauri lako, imewateua wasimamizi fulani, basi wasimamizi hao wanapaswa waheshimiwe endapo wanafanya kazi kulingana na miongozo ya iliyowekwa na mahakama au taratibu zilizotajwa katika wosia. Lakini kama wanafanya mambo ambayo ni tofauti, basi wale ndugu wanaweza kwenda kuripoti katika mahakama iliyotoa usimamizi wa mirathi, na ile mahakama inaweza kuamua kubadili au kuondoa huyo msimamizi na kuweka msimamizi mwingine. Kwa hiyo hayo ndio mapendekezo yangu, na nikutakie siku njema. Katika kipindi chetu leo cha mwanasheria wetu, mada yetu ilikuwa ni usimamizi wa mirathi na taratibu zinazoongoza usimamizi huo. Mimi ni mwanasheria wako Johnson Yesaya kutoka Taasisi ya Sheria ya Jungu la Sheria Tanzania. Sisi tuko Dar es Salaam Mikocheni.
Namba zetu za simu, endapo una swala lako unahitaji kupata ushauri, kuwasiliana nasi ni 0628 72 9934. Narudia tena ni 0628 72 99 34. Asante kwa kuwa nasi na karibu tena katika kipindi kijacho cha mwanasheria wetu. Pia usisite kupita katika mitandao ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter, YouTube na website yetu. Vyote hivyo vinapatikana kwa jina la Jungu la Sheria Tanzania. Nenda ukatufollow pale ili uendelee kupata mada mbalimbali ambazo tunazisambaza kupitia mitandao ya kijamii. Asante na siku njema.